Love is beautiful thing created by God. Yaani mapenzi ni kitu kizuri sana, kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi leo karibu sana tuweze kuyatizama mambo 10 ambayo unapaswa kumfanyia mwenza wako kwa ajili ya kuimarisha hilo penzi lenu. Uchawi wa kuimarisha mapenzi hauhitaji vitu vingi sana. Ni vitu vichache tu ambavyo ukivizingatia basi penzi lenu litakaa poa sana. Na huu ndio uchawi ambao naweza nikasema ni uchawi ambao hukuwahi kuusikia katika maisha yako. Kama uliusikia basi ulikuwa unaupuuzia, lakini leo nakupa uchawi wa kipekee katika mapenzi. Jambo la kwanza, jitahidi kushukuru kwa kila dogo na kubwa ambalo anakufanyia mpenzi wako. Onyesha kuwa unatambua juhudi zake katika kile kizuri alichokufanyia. Kwa kushukuru, unampa moyo wa kuendelea kukufanyia mengi zaidi. Usidharau juhudi zake hata kama ni ndogo kiasi gani. Nambari 2, anzeni siku yenu pamoja na kumaliza siku yenu pamoja. Hakikisha kuwa asubuhi mnapoamka mnawasiliana. Kama mnaenda sehemu tofauti, hakikisha mnaagana kwa furaha na kutakiana siku njema. Siku kabla ya kulala, hakikisha mnasameheana yale yote ambayo mmekoseana mchana na hamlali kwa kinyongo. Ni heri kukesha mkigombana kuliko kulala mkiwa mmenuniana. Jitahidini sana kuzingatia hii nambari 2, ni kubwa sana na wengi huwa tunaipuuzia. Nambari 3, tafuteni mambo ya kufanya kwa pamoja. Inaweza kuwa ni kula pamoja, kuangalia kipindi cha televisheni pamoja, kufanya mazoezi kwa pamoja, kutembea pamoja, au kitu kingine chochote kile ambacho kitawaunganisha. Hakikisha kuwa mna angalau kitu kimoja ambacho mmoja wenu hawezi kukifanya akiwa peke yake, mpaka mwenzake awepo, kitu hicho ndo kifanikishwe. Basi hii pia ni formula nzuri sana. Kama unahitaji mapenzi yenu yaweze kushamiri, basi zingatieni sana kitu hichi. Nambari 4, tanianeni bana. Fanyeni mambo ya kiburudani bana. Crazy stuff. Punguzeni userious katika mambo yenu. Muda mwingi muwe ni watu wa kutaniana, watu ambao mtafanya utani, mtafurahi kwa pamoja. Watu hukumbuka mambo ambayo sio serious bana. Kiuhalisia mambo ya utani ni rahisi sana kuyamisi kuliko yale ambayo ni ya serious. Userious unafahamu kwamba unaumiza kichwa. Fikiria darasani, mwalimu yupi ulikuwa unampenda sana na utamkumbuka zaidi katika maisha yako? Ni yule ambaye alikuwa anapenda sana utani, ni yule ambaye kila wakati hayupo serious. Jitahidini sana kutengeneza vicheko mnapokuwa pamoja, hiyo itadumisha sana penzi lenu. Muwe ni watu ambao kamwe hamuamini katika userious. Nambari 5, muunge mkono mwenza wako kwa kila kitu anachokifanya. Hata kama kwako hakina umuhimu sana, lakini kama kwake kina umuhimu, kuwa shabiki wake nambari 1 bro. Mtie moyo katika kukifanya kile anachokipenda. Kila wakati wewe ndo uwe karibu yake, kila wakati wewe uwe mfariji wake, na si kumsimanga ama kumkatisha tamaa kwamba nilikwambia bana hicho kitu uachane nacho hautafanikiwa. No, usifanye hivyo. Jitahidi sana kuwa ni mtu wa karibu kwake, mtie moyo. Amini kwamba anachokifanya ni chema kwake na kwako pia. Hata kama hakikubariki, basi we mtie moyo tu, acha kujifanya kichwa ngumu. Nambari 6, kuwa muwazi kuhusu hisia zako kwake. Mwambie unampenda kila siku. Mkiwa mbali, mwambie namna unavyomisi, si kwa kuongea tu, bali kwa kitu ulichokimisi. Mfano, unaweza kusema nimemisi mikono yako unavyonitekenyaga baba chanja. Kwa kufanya hivyo utampa mshawasha bana, na hata yeye atakukumbuka na atakuona kwamba wewe ni muhimu sana kwake. Nambari 7, jifunze kumwamini mwenza wako. Ufundishe moyo wako kumwamini mwenza wako hata kama mazingira hayaruhusu. Usimtilie mashaka sana na kuwa ni mtu wa kutaka ushahidi mara nyingi. Wakati wote kuwa chanya sister, wakati wote kuwa chanya na yeye bro, na kumfikiria mambo chanya muda mwingi ndio kitu ambacho kitawale. Ondoa fikra za kumtilia wasiwasi. Kwa mfano, kama amechelewa, badala ya kumwazia alikuwa na chepuko, basi mwazia alikuwa ana kazi nyingi amechelewa. Alafu mwambie pole sana mpenzi wangu, ulitingwa na kazi leo eh? Atakwambia kama alitingwa au ni foreni, alafu ridhika na jibu lake. Nambari 8, shindaneni kwa kufanya mambo mazuri. Yaani katika kupeana zawadi, katika kutakiana heri ya kuzaliwa, katika kutumiana meseji za mapenzi, na wakati mwingine katika kufanyiana mambo mema mengine ambayo yanawapa kumbukumbu nzuri katika maisha yenu. Yaani kila wakati waza namna, yaani kila wakati waza.
Ni namna gani utamfanyia jambo la kumshangaza mpenzi wako, yani wazungu wanaita surprise. Kabla hajakufanyia wewe, hakikisha wewe umeshawaza kwamba leo mke wangu, leo mpenzi wangu, ngoja nimfanyie surprise hii. Hiyo inajenga sana mahusiano bro, hiyo inajenga sana mahusiano sister. Wasikudanganye hao watu wa uchochoroni huko. Nambari 9, tengeneza msisimko wa mahusiano yenu. Usiyachukulie mahusiano yenu poa hata siku moja. Kila unapoyawaza basi itoke moyoni na usisimke vizuri kweli. Usisimke kwa kuwaza kile ambacho mpenzi wako huwa anakufanyia. Wekeza akili yako katika vitu vizuri vinavyotokana na mahusiano yenu na kuachana na vile vibaya ambavyo hata havina faida katika mahusiano yenu. Nambari 10, msamehe mwenza wako na kusahau yale yote ambayo amekufanyia. Yeye si malaika, ipo siku atakosea, lakini jifunze kumsamehe hata kama hajakuomba msamaha, na ukishamsamehe basi we sahau. Hata kama hajakuomba msamaha, basi jifunze kusamehe na kusahau, na usikumbuke kamwe kosa ambalo alikufanyia na lilishapita. Usisubiri mpaka uingie katika ndoa ndo uanze kutafuta furaha ya ndoa. Usisubiri mpaka ndoa yako inaanza kuyumba ndo uanze kutafuta ushauri.